Kwa miongo mitatu iliyopita, jamii ya Wasomali imekuwa ikiongozwa na wafalme waliojulikana kama Sultani. Mathalan, jamii ya Ajuran ilikuwa Akraba moja chini ya mfalme mmoja aliyefanya jamii kuwazidi wenzao kwa miongo 4. Baadhi ya Wasomali kutoka jamii ya Ajuran ikiwemo jamii ya Dulhadha wameamua kurejesha tamaduni hizo za kale. Faisal Abdulrahman alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ikiwa bado changa, tunakaribishwa na hewa tulivu, huku ndege wakiimba nyimbo zao kana kwamba walikuwa na ufahamu wa hafla hii muhimu. Halaiki kubwa ya watu ilikuwa tayari imewasili ili kumtawaza mfalme wao. Dulhadhe ni jamii inayoishi Habaswein, magharibi mwa Wajir. Hafla ikiwa simulizi ya mbali na karibu, huku nyimbo za kitamaduni zikihanikizwa kote. Uteuzi wa mfalme katika jamii ya Ajuran ni muhimu sana. Anayeteuliwa anastahili kuwa na sifa teule. Jamii nzima hujumuishwa katika uteuzi. Jamii ya Dulhadhe baada ya kukoroga ndonga waliafikiana mteule atakayeachiwa mkoba.
Zamani tulikuwa na wazee ambaye wanaelewa mambo ya kimila, mambo ya kuishi na binadamu.
Abdinur Haji akateuliwa mahsusi kuwaongoza, na basi hafla ya kumtawaza rasmi iliandaliwa Adan Masajida. Kiongozi mteuliwa ana jukumu kubwa likiwemo kushawishi waamuzi na fikra ya jamii katika maisha ya kila siku. Vile vile jamii ya Gashi naye walimtawaza sultani wao Sultani Sak, ambaye alikabidhiwa kifimbo cheza ya kucheza na uongozi. Ni katika kumbo hii ambapo jamii ya Gashi na Dulhadhe wamefufua tamaduni ya usultani, kuisaza jamii 12 ya Ajuran watakaotawaza wafalme wao. Wanasema akikalia kigodo miti, na katika utamaduni huu sultani basi kutii neno lake huwa sheria. Vile vile hupewa heshima na taadhima kuu. Mfalme huyu ataongoza jamii hasa katika kuleta umoja na amani katika jamii. Wanasema mtu ni watu, ndiposa jamii hii iliamua kutafuta ya kale ili kufanikisha mustakabali wa siku za usoni, hivyo kuitia nguvu methali kwamba mchamila ni mtumwa. Ikawa hafla ya ndovu kumla mwanawe. Dhamira kuu ni kuunganisha aharaba zote zinazokurubiana kwa damu na usaha. Jamii ya Gashe imepata afueni kutokana na mnara mrefu wa matumaini makubwa, kwani pamoja na Dulhadhe watakidhi mahitaji ya jamii kwa jumla. Ni jambo ambalo limewapa vijana motisha na ari mpya ya kujiunga na wazee ili kufaidika kutoka kwa matunda ya jasho lao, kwa kuipuzilia mbali usemi mwanamtamba kule ushinda wazee wa kale.
This will bring hope, because the moment we see he's also a youth, I think what will change the youth will be the person we have chosen is already a youth.
Yote tisa, wakazi wanahisi kuwa kumchagua mtu kutoka jamii ndogo na yule ambaye ana uzamifu wa chuo kikuu itawafaidi pakubwa. Hata hivyo, wamesisitiza kuwa uchaguzi huu hautatiwa siasa kivyovyote vile, kwani italenga umoja na utangamano. Aidha, inasubiriwa kwa hamu kuu hizo jamii 12 zilizosalia kuwatawaza wafalme wao. Hata hivyo, runinga ya KTN inawatakia kila laheri wanapotazamiwa kuwatawaza akraba zao. Ni mojawapo ya tanzu za kale inayolenga kuimarisha uwiano kwa kiasi kikubwa. Kutawaza kwa ufalme katika jamii hii kutafungua ukurasa mpya wa utengamano na makuzi ya vizazi vijavyo. Faisal Abdurrahman katika mtaa wa Adan Masajida, kaunti ndogo ya Griftu.